هو أحمد ومحمد، قلبي محمد بهديه نتعبد، قلبي محمد يا ربي صل عليه. ما الطير ناح وغرد، ما الطير ناح وغرد.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Suratu Qaf ile aya ya 18, Mwenyezi Mungu anasema ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hakuna analolitamka mwanadamu au analolisema mwanadamu isipokuwa yupo anayemlinda, yupo anayemchunga juu ya anachokizungumza. Yote tunayoyazungumza sisi wanadamu, tutambue ya kwamba yupo anayoyalinda hayo tunayoyazungumza, yupo ambaye anatulinda juu ya haya tunayoyazungumza. Sasa aya hii inamaanisha nini? Au mafuhumu hadhihi alaya mahi, ni yapi maelekezo na masomo tunayojifunza katika aya hii? Watukufu wa Islam, tunajifunza ya kwamba ni lazima sisi tuwe ni watu ambao tunachunga ndimi zetu, hifdhul lisan, tuwe tunachunga ndimi zetu, yaani yale maneno ambayo tunayazungumza ni lazima tuyachunge. Sio kila ambalo unahisi kulizungumza basi ni lazima uzungumze. Sio kila ambalo unafikiria kulisema lazima uliseme. La, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hakuna ambalo unalisema na kulizungumza wewe Muislam hususan, isipokuwa yupo ambaye analichunga na anakulinda juu ya hilo ambalo unalizungumza. Kwa hivyo kama ni baya, tambua yupo ambaye atakutambua mapema ya kwamba unachokizungumza ni kibaya, na kama ni kizuri, basi jua ya kwamba yupo ambaye analinda mazungumzo yako. Basi kama ni mazuri utapata malipo mazuri. Sasa katika mazungumzo yetu ya leo tutaashiria na tutazungumza juu ya hifdhul lisan, namna ya wewe mwanadamu na mimi kulinda maneno tunayoyazungumza, kuchunga yale ambayo tunayoyazungumza katika mazungumzo yetu sisi wanadamu. Hifdhul lisan amma la ya'nik. Kwanza ni lazima kila mtu ajue ya kwamba kuchunga ulimi juu ya mambo ambayo hayamuhusu ni jambo la muhimu sana. Fa inna akthara khataya ibn adam lisane, hakika makosa mengi ya mwanadamu, matatizo mengi ambayo anakumbana nayo mwanadamu yapo katika ulimi wake. Makosa na matatizo tunayoyaona katika maisha ya watu, sababu kubwa ni ulimi wake alionao huyu mwanadamu. Maneno anayoyazungumza yanaweza yakawa ni sababu ya yeye kuharibikiwa au ni sababu ya yeye kupata maendeleo yake, ulimi wake. Na hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, kumi hili la pili ambalo tuko nalo, Ni lazima sana tuchunge ndimi zetu, tuchunge maneno tunayoyazungumza. Ndio pale Imam Jafaru Sadiq alayhi salam anatuambia anapofunga Muislamu mwezi mtukufu wa Ramadhan, falyasum sam'aka wa basaruka wa jami'u jawarihuka. Mtu anapofunga mwezi wa Ramadhan, basi vifunge pia viungo vyake vyote vya mwili wake, ukiwemo na ulimi pia ambao tunaotumia katika kuzungumzia, lazima nao ufunge. Ulimi unafunga nini? Ulimi unafunga kutamka maneno mabaya. Ulimi utafunga kuzungumza maneno ambayo hayafai. Kwa hivyo hifdhul lisan, kuchunga ulimi ni katika mambo muhimu sana ambayo imma usipochunga ulimi wako utaharibikiwa, ama usipochunga ulimi wako unaweza ukapata mabalaa makubwa katika maisha yako. Kwa hivyo lazima wewe Muislamu, kutokana na ibada hii ya funga ambayo tunaendelea nayo katika mwezi huu wa Ramadhani, ni lazima tujifunze juu ya kuchunga maneno tunayoyazungumza, kuchunga ndimi zetu, ili tuweze kutengeneza ibada hizi ambazo tunazifanya katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Abi Abdillahi As-Sadiq alayhi salam anasema katika hadithi ambayo ameinukuu kwa Bwana Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi, anasema yu'adhibu Allahu lisana bi'adhabin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atauadhibu ulimi adhabu kali sana. Ulimi huu ambao tunautumia kupata maendeleo ya maisha yetu, tunaotumia juu ya kupata kuwakwaza baadhi ya wenzetu, Mwenyezi Mungu anasema atauadhibu siku ya Kiyama adhabu kali sana. Bwana Mtume anasema la yuadhibu bihi shay'an min aljawarih, adhabu ambayo hatoadhibu kiungo chochote katika mwili wa mwanadamu. Yaani katika kiungo ambacho kitaongoza kuadhibiwa na Mungu adhabu kali ni ulimi ama ni ndimi zetu ambazo tunazitumia kuzungumzia. Ulimi utapata adhabu kali sana kuliko viungo vyovyote katika mwili wa mwanadamu. Fayaqul, basi mwanadamu atasema, ay rabbi adhabtani biadhabin lam tuadhibu bihi shay, ewe Mwenyezi Mungu, kwa nini umeniadhibu mimi ulimi adhabu ambayo hujamuadhibu au hujampa au hujaitoa kwa kiungo chochote cha mwili wa mwanadamu? Ulimi utamuuliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ewe Mwenyezi Mungu, kwa nini umeniadhibu adhabu kali zaidi kuliko ulivyoadhibu viungo vingine? Ulimi utamuuliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atasema kuuambia ulimi, kharajat minki kalimatan fabalagat mashariqa al-ardha wa magharibaha, ewe ulimi, nimekuadhibu adhabu kali kwa sababu umetoa au yametoka maneno mabaya katika ulimi wako kwako wewe na yakafika mashariki na magharibi. Ulimi umetoa maneno mabaya na machafu yaliyofika mashariki na magharibi. Leo ndugu zangu, yapo maneno, yapo mambo ambayo yanazungumzwa kutoka mashariki ya mbali, lakini leo tunayasikiliza tukiwa hapa. Leo yapo mambo mengi ambayo yanafanyika nchi za mbali kabisa, magharibi huko, nchi za magharibi, lakini leo wewe uko Tanzania Unayasikiliza maneno hayo, unayafanya maneno hayo. Kwa nini? Yamefikaje? Yamefika kwa sababu ya ulimi. Kwa hivyo Mungu atauambia ulimi, ninakupa adhabu kali kwa sababu umetoa maneno machafu yaliyofika mashariki na magharibi. Watu wanaharibika wa mashariki na magharibi kwa sababu yako wewe ulimi. Ndio maana leo nakupa adhabu kali sana ewe ulimi. Fasafaka biha dam alharam, ewe ulimi, kwa sababu ya maneno machafu damu imemwagika ya haram. Yani kwa maana ya kwamba kwa kupitia maneno ya mwanadamu watu wamepigana na damu zimemwagika, damu ambazo ilikuwa hazistahili kumwagika, lakini kwa sababu yako wewe ulimi, ni mbele ya Mungu ni kiungo kikubwa sana. Sasa Mwenyezi Mungu anakiambia kiungo hiki, anasema wantahaba almalu alharam, kupitia ulimi mali za haram zimepatikana. Leo katika mabiashara ulimi unatumika kuwatangazia watu bei za bidhaa mbalimbali, tena bei ambazo si za halali, na watu wananunua bidhaa zile. Kwa kutumia ulimi utamdanganya mtu kwamba bidhaa hii ni nzuri, bidhaa hii haina shida, kwa kutumia ulimi wako, na watu watanunua. Kumbe ile bidhaa ambayo unamtangazia mtu kwamba ni nzuri, kumbe sio nzuri. Tayari umeutumia ulimi wako kuharibu na kusababisha watu watumie mali za haramu wakidhania kwamba ni mali za halali. Wantahaka biha alfarju alharam, na kwa kutumia ulimi watu wamevunja mipaka, watu wameharibu baadhi ya mambo ya halali wakayafanya ni ya mambo ya haramu wakayafanya ni ya halali. Sasa Mwenyezi Mungu anauambia ulimi, wa izzati wa jalali, na apa kwa utukufu wangu mimi Mungu, na apa kwa nguvu nilizonazo mimi Mwenyezi Mungu, la uadhibanna biadhabin la uadhibu bihi shay'an min aljawarih, na apa kwa nguvu zangu mimi Mungu nitakuadhibu wewe ulimi adhabu ambayo sintoitoa kwa kiungo chochote cha mwili wako. Sasa tizama namna Mungu anavyokiambia kiungo hiko. Sasa hiki ni kiungo kimoja. Tunavyo viungo vingapi katika miili yetu ambavyo tunavitumia juu ya kuwahadaa watu, juu ya kuwadanganya watu? Tunavyo viungo vingapi? Katika ibada hii ya saum utaona ni wengi ambao tunafunga, lakini tunatumia ndimi zetu kusema uongo, tunatumia ndimi zetu kuwadanganya watu na kuwaaminisha watu juu ya jambo fulani ambalo ni baya, watu wanaliamini kuwa ni zuri, kwa kutumia ndimi zetu. Kwa hivyo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hakuna unalolizungumza wewe mwanadamu isipokuwa utambue ya kwamba yupo mlinzi anayekulinda juu ya hilo ambalo unalisema wewe katika mazungumzo yako. Kwa hivyo kinachotakiwa sisi kama Waislamu ambao tumo katika ibada ya funga ni kunyamaza juu ya lile ambalo linastahili kunyamaza, ni kusema juu ya lile ambalo linastahili kusemwa, na wala usije ukadhania ya kwamba kila kitu ni lazima unyamaze. Hapana, yapo mambo ya halali ambayo yatakiwa uzungumze, usinyamaze, zungumza. Yapo mambo ambayo ni ya haramu ambayo yatakiwa wewe unyamaze, basi nyamaza, tayari utakuwa umeuchunga ulimi wako. Ndugu zangu watukufu wa Islam, asamtu babun min abwabil hikma, kunyamazia jambo la haramu ni mlango katika milango ya hikma, ni moja ya milango ya elimu. Wewe ukaliona jambo baya Kisha ukanyamaza ukaacha kuliunga mkono jambo la haram, basi wewe tayari umepata mlango katika milango ya elimu.
Sallu ala Bil Qasim Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Abi Nasirin katika moja ya riwaya alizozipokea kwa Abul Hasan Ar-Ridha alayhi salam anasema, min alamati al-fiqh, miongoni mwa alama za watu wenye elimu, watu wenye maarifa, miongoni mwa alama za watu wenye maarifa, Imam Ridha anasema ni alhilmu walilmu wassamt. Kwanza kabisa ni kuwa mpole, lakini pia kujifunza maarifa, yani elimu, lakini pia kunyamaza. Miongoni mwa alama za mtu mwenye maarifa, yani mwanawazuoni mjuzi mwenye heshima, kwanza ni lazima awe yeye ni mpole. Jitahidi sana kuwa mpole katika mambo unayoyafanya katika maisha yako. Jitahidi sana kuwa na sifa ya upole, lakini pia uwe na sifa ya kujifunza, kuwa na elimu. Leo hii katika mambo yanayosisitizwa hata na viongozi wa nchi ni suala la elimu. Elimu inamfanya mwanadamu anakuwa na thamani kubwa sana kwenye maisha yake. Elimu inamfanya mwanadamu anakuwa yeye na thamani kubwa katika maisha yake. Ndiyo maana leo kila mtu anamuhimiza mwanaye ama anajihimiza yeye mwenyewe kujifunza elimu, kuipata elimu. Sasa elimu ni miongoni mwa alama za mtu ambaye ana maarifa. Lazima kila mtu awe na hamu ya kupata maarifa ya elimu. Lakini jambo la tatu tunaambiwa ni aswamtu, kunyamaza, yani kulinda ulimi wako. Unapoliona jambo la kheri, basi jitahidi kuzungumza, lifanyie kazi. Lakini unapoona jambo la shari ambalo linazungumzwa mbele yako, linafanyika mbele yako, basi jitahidi sana kutokuongea chochote na kuhakikisha ya kwamba unalinda ulimi wako, usije ukasapoti jambo hilo na hatimaye na wewe ukaunganishwa katika hukumu moja ya kuadhibiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Imam Ridha alayhi salam anasema fa inna samta babun min abwabil hikma, kunyamaza ni miongoni mwa milango katika milango ya hikma. Inna samta yaksibu almahabba, kwa sababu kunyamaza kunatengeneza mapenzi baina ya watu. Wewe mtu amekutukana mathalan, amekuvunjia heshima, wewe ukanyamaza ukamwacha jinsi alivyo, unatengeneza mapenzi, unatengeneza upendo baina yenu, kwa sababu lau ungezungumza pengine ingeweza kuzuka vita au ungezuka uhasama au lingezuka jambo lolote ambalo ni baya. Kwa hivyo wewe kunyamaza kwako kutakusaidia wewe kutengeneza mapenzi na kupendana baina yenu. Imam Ar-Ridha alayhi salam anasema as-samtu dalilun ala kulli khair, kunyamaza ndiyo dalili ya kila jambo ambalo ni la kheri. Kwa hivyo ndugu zangu, tunazihofisha nafsi zetu, tunahakikisha ya kwamba nafsi zetu katika kipindi hiki haziwezi tena kuzungumza mambo ambayo hayastahili kuzungumzwa wala kufanya mambo ambayo hayastahili kufanywa. Ndiyo maana leo tunayazungumza haya ya kuchunga ndimi zetu sisi kama Waislamu, lakini pia na kila mtu ambaye anatambua umuhimu wa kulinda heshima yake yeye kama mwanadamu ajitahidi sana kuchunga ulimi wake. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hakuna unalolizungumza wewe mwanadamu isipokuwa yupo ambaye anachunga hayo mazungumzo yako, naye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ukikosea ukateleza ukazungumza ambayo hayastahili kuzungumzwa, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atauadhibu ulimi wako, ulimi ambao wewe unaumiliki, na adhabu na uchungu utaupata wewe mwenyewe. Abi Abdillahi Sadiq alayhi salam anasema, la yazalu la abdu, hatoacha kuwa mja, yuktabu muhsinan madama sakita, mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatoacha kuwa ni mwenye kuandikiwa mambo mazuri, ni mwenye kuandikiwa thawabu, hali ya kuwa yeye yupo katika kunyamaza. Yaani wewe ulionyamaza, kunyamaza kwako ni ibada. Ndio maana Abi Abdillahi Sadiq alayhi salam anasema hatoacha kuwa mja wa Mwenyezi Mungu ni mwenye kuandikiwa mambo mazuri, yani thawabu, hali ya kuwa yeye yupo katika kunyamaza. Kwa hivyo kunyamaza ndiyo kinga yako wewe, kunyamaza ndiyo ibada yako wewe. Fa idha takallama kataba muhsina au musia, mtu akizungumza yawezekana akaandikiwa mambo mazuri ama akaandikiwa mambo mabaya, inategemeana na yeye amenyamaza kwa sababu gani. Kama umenyamaza kuepusha shari, Mungu atakuandikia wewe mambo mazuri. Lakini kama ukinyamaza jambo la shari ukalinyamazia badala ya kulikemea, basi wewe tayari utakuwa umeandikiwa madhambi na utaadhibiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku moja Uthman ibn Isa anasema, hadhartu Abal Hasan alayhi salam wa qala lahu rajulun la. Siku moja Uthman ibn Isa anasema, nilienda nyumbani kwa Abul Hasan alayhi salam, nikamkuta mtu mmoja. Yule bwana akamueleza Abul Hasan, akamwambia, ausini, nipe usia ewe Abul Hasan, niusie mambo mazuri ewe Abul Hasan. Faqala lahu Abul Hasan, akamwambia yule mtu, ihfadh lisanaka tuaz, linda ulimi wako na utapata heshima katika maisha yako. Huyu bwana alienda kwa Abul Hasan, akamkuta jamaa mmoja amekaa nyumbani kwa Abul Hasan. Huyo bwana anamwambia Abul Hasan ya kwamba niusie, nipe usia mzuri ewe Abul Hasan. Abul Hasan anamwambia, mmoja katika usia ambao alipewa huyu bwana, anaambiwa linda ulimi wako utapata heshima, utapata utukufu katika maisha yako. Kwa hivyo mtu ambaye halindi ulimi wake, mtizame heshima yake mbele za watu. Watu wanamdharau, watu hawampi heshima, kwa sababu yeye kila jambo analoliona yeye anataka azungumze. Sasa watu wanamdharau. Ndiyo maana huyu bwana anaambiwa na Imam Abul Hasan, anaambiwa linda ulimi wako utapata heshima mbele za watu. Bwana Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi anasema, najatul mu'mini fi hifdhi lisan, kuokoka kwa mtu mu'min kunaanzia kwenye ulimi wake. Ukimuona mtu anachunga ulimi wake, basi huoni mwanzo wa yeye kupata mafanikio ya kuokoka na matatizo mbalimbali mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
صلوا على أبي القاسم محمد.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kwa hivyo tulinde ndimi zetu ndugu zangu juu ya yale mambo ambayo si mazuri na ambayo yatatufikisha mahala pabaya, na hatimaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweza kutuadhibu. Moja ya hutuba za Imamu Ali alayhi salam katika Nahjul Balagha anasema, kuambia waumini, anasema waj'alu lisana wahidan, jitahidini nyinyi Waislamu, zifanyeni ndimi zenu ziwe ni moja, yani usiwe na ndimi mbili. Maana yake nini? Kila kitu wewe unahitaji ukizungumze, cha kheri cha shari unahitaji kuongea, kukisema. Sasa Imam anasema ij'alu lisana wahida, zifanyeni ndimi zenu kuwa ni za aina moja. Waliyakhzuni rajulu lisana, na kila mtu alinde ulimi wake.
Fa inna hadha lisan, kwa sababu ulimi huu jumuhun bisahibihi, ni wenye kumkera rafiki yake. Huu ulimi ambao tunaotumia katika mazungumzo huwa unafikia hatua ya kumkera yule ambaye anautumia ulimi huo. Ukitumia vibaya ulimi wako, maneno yako, basi utakaloambiwa na watu usije ukachukia, unaloambiwa na watu usije ukakereka, kwa sababu wewe ndiye ambaye umehitaji hayo ambayo yanakukera yakupate katika maisha yako wewe. Ndugu zangu watukufu wa Islam, kwa kumalizia, tunaambiwa ya kwamba asamtu la yurithu nadma, kunyamaza hakumsababishi mtu majuto. Hakuna hata siku moja mtu ambaye ni mkimya, hana maneno mengi, akajutia ukimya wake. Hakuna, isipokuwa atajutia yule mtu ambaye anahitaji kuzungumza na anazungumza kila saa na kila muda, yeye huyu ndo anaweza akajutia. Kwa hivyo asamtu la yurithu nadm, kunyamaza hakumsababishi mtu kujutia. Wa rubba kalamin yurathu nadma fi dunya wal akhirah, na huenda yule mwenye kupenda kuzungumza akajutia hapa duniani na kesho akhira. Na bila shaka sisi kama wanadamu, na kila mtu anajijua nafsi yake, kuna baadhi ya matukio ambayo kila mtu yanamtokea kwenye maisha yake, anaujutia ulimi wake. Kila mtu ambaye anaishi katika maisha haya, yapo baadhi ya matukio ambayo anaweza akayajutia katika maisha yake. Kwa hivyo matukio hayo, sababu kubwa ni ulimi na maneno mabaya ambayo tunayatumia katika mazungumzo yetu. Kwa hivyo ndugu zangu, tumuombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni miongoni mwa watu ambao ni wenye kupenda kunyamaza, na kwa sababu kunyamaza ni miongoni mwa milango mizuri ya kheri na ni dalili za kheri, basi kila mtu insha Allah kwa mazungumzo haya na kwa baraka ya mfungo huu mtukufu wa Ramadhan, basi Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni miongoni mwa watu ambao watasikia mazuri na kuyafuata. Nas'alullaha al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yarda, wa bihi nasta'inu, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.